Kishindo chake kiliutikisa uwanja wa Lake Tanganyika, maelfu ya wakazi wakifurika, bashasha, furaha na ndelemo vikimpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Nguvu ya mama ikadhihirika kwa wana Kigoma, wenyewe wakisema hakuna kilicholala.
Rais wetu ana dhamira njema sana. Rais wetu ana maono na matamanio makubwa, sio kwa nchi bali pia kwa Kigoma. Na niongee kama mwami, mama huyu hapa, mpokeeni, tufanye naye kazi, tushirikiane naye, tulete mabadiliko katika nchi.
Hotuba yake ikazidi kutoa neema kwa wana Kigoma, mara hii akiguswa na sekta ya afya.
Maono yetu tuwe na utalii wa afya, watu watoke nchi jirani waje kwetu kupata matibabu. Tanzania iwe kituo cha ubingwa wa mambo ya afya kwa nchi tunazopakana nazo. Kwa maana hiyo nimetenga tena bilioni 5 kuanza ujenzi wa hospitali ya kanda hapa Kigoma, hospitali ambayo itahudumia pia mikoa ya jirani kama Katavi na mikoa iliyopakana nayo, wote watakuja hapa kwa ajili ya matibabu.
Ikiwa ni siku yake ya mwisho mkoani hapa, Rais Samia Suluhu Hassan akasisitiza kiu yake ya kufanya mkoa wa Kigoma kuwa kitovu cha biashara.
Na hii ni kwamba Kigoma inabebwa na jiografia yake, na ndio maana tunataka kuifanya kitovu cha biashara kwa mikoa ya magharibi. Kwa wana Kigoma tuna mengi ya kufanya pamoja. Engezeni jitihada, jinsi tunavyokuja serikali, pokeeni, fanyeni ili Kigoma isimame, irudi kwenye historia yake.
Baadhi ya mawaziri nao wakazigusia sekta zao. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye akisema Kigoma inazidi kusonga mbele.
Bilioni 7.2 zimeweza kunufaisha madarasa takriban 358 kwa mkoa huu wa Kigoma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Tunaiona miundombinu mbalimbali inarekebishwa, inaanzishwa na inaboreshwa ili kufanya utekelezaji wa kauli hiyo uweze kuonekana kwa vitendo. Kwa hilo Mheshimiwa Rais, tunaona tunafarijika na hatuna la kusema zaidi ya kukwambia asante sana Mheshimiwa Rais.
Nyota njema ilianza kuonekana asubuhi, ambapo sasa rasmi ujenzi na upanuzi wa bandari ya Kibirizi kuendelea kwa kasi.
Sikupendezwa na vibanda nilivyoviona, na kwa maana hiyo kuna haja ya uongozi wa mkoa na wilaya hii kuliangalia hilo eneo, washirikiane na wataalamu kufanya ramani itakayopendezesha eneo hili la biashara kuingia bandarini. Ombi langu kwenu wafanya biashara wa eneo hili, tukubaliane na yale yatakayokuja kufanyika, kwa sababu maendeleo ni lazima kuharibu kwanza, si ndio?
Akiwa mkoani Kigoma, Rais Samia pamoja na mambo mengine amezima rasmi majenereta ya kuzalisha umeme na kuasha umeme wa gridi ya taifa leo, akihitimisha kwa kuhakikishia ujenzi wa hospitali ya kanda ya magharibi ukianza mkoani Kigoma. Egidius Audax, TBC, Kigoma.